Diwani, yuko diwani wa Kisumwa, mmemwona diwani wa Suba, tarafa ya Suba, hakusema vizuri. Yuko diwani hapo wa kata ya Mkoma. Alafu yuko diwani wa Nyamtinga, amesema ni kijana wa nyumbani. Ehe, nafikiri wamekwisha, lakini pia ni diwani ninaye diwani wa Nyamagaro hapa. Huyu ni mjomba wangu, huwa napenda kumsahau. Nilitaka nisimsumbue mtu mzima, nimwache akae. Lakini tunaye diwani mwenyeji wa hapa. Hawa madiwani wanaoongozana na mimi kuja kufika kwenye eneo lenu huko mnakotoka, niwaombe muwape ushirikiano mkubwa sana. Najua wako watu wanatoka Kigunga, yule diwani wa Kigunga ile ni mashine. Kuna watu wanaenda Mkoma pale Shirati, nyinyi mnaenda Shirati, mnaona kazi kubwa nzuri inayofanyika pale Mkoma, anayefanya ni diwani huyo mnayemuona hapo. Kwa hiyo watu wanaotoka kule na kama mna ndugu, niwaombe msimuache 2025 jamani. Tunaelewana vizuri ndugu zangu? Wapo wanaotoka Suba Kisumwa na ukubwa wake ule, yupo huyo kijana mnayemuona hapo. Na nyinyi najua mna ndugu na wengi wameniambia kule mna ndugu, muendelee kuwaombea kura hawa madiwani. Lakini yupo diwani wa Nyamtinga Nyarombo hapa jirani, huyo Chacha mnayemuona amekaa na upaa hapo, na yeye niwaombe msimwache, ni sawasawa na diwani wa Nyamagaro. Hawa madiwani wamejitoa kuzunguka na mbunge pamoja na madiwani wengine wamepata hudhuru hawakuweza kuja. Wanafanya kazi kubwa sana Rorya hii. Leo kwenye kila kata, kwenye kata zote 26 kuna kazi imefanyika. Kila kata unayoenda utakuta tumejenga zahanati, kuna madarasa tumejenga, kuna barabara tumetoboa, kuna shughuli yoyote imefanyika kwenye kata na kwenye vijiji. Nyinyi hapa mlikuwa mnasema mheshimiwa mbunge, mbona tumesahaulika sana? Ni kwa sababu nyinyi wenyewe mmejijibia hapa, mmesema mlichanganya nini sijui. Mmesema mlichanganya kitu gani? Kwamba mafiga matatu yalikuwa yamepinda pinda. Haiwezekani, hata nyinyi ni mashahidi. Kama kweli wote mmekaa kwenye line up moja, yeye anaweza akawa ni rafiki yangu, lakini akaenda kule pembeni, kile chama chake kikamwambia urafiki wako na mbunge sisi hatuutaki. Akarudi nyuma. Kurudi kwake nyuma anawakosesha wananchi baadhi ya mambo. Lakini angekuwa tunazungumza lugha moja, manake kila anapoenda angekuwepo, wala wasingekuwa wanamuuliza kwa nini wewe ni rafiki wa mbunge. Ni muungwana sana, mimi namfahamu, lakini kinachomponza ni aina ya mguu aliyoukanyaga. Nyamirende oye! Kwa hiyo mimi namuomba kwa nia njema, kwa kuwa hapa wengi na nyinyi ni ndugu zangu, arudi tufanye kazi, arudi tushirikiane, tuzungumze lugha moja, ili na yeye atembee na ilani ya chama ninachokiamini. Akisimama pale, maana yake shida nyingi tutazikimbiza haraka haraka, na yale wanaomwambia kwa nini umeenda kwa mbunge hawatamuuliza. Na hii ndugu zangu wananchi, nyinyi mnaweza mkaiona haina madhara, inayo madhara. Yaani leo haiwezekani mimi nikawa na madiwani wote watatu wanatokana na chama kimoja, mwingine akawa lazima yeye atakuwa anajua na hivi naendaje kwa hawa watatu, anajitenga hivi. Lakini kwa kuwa mimi nawapenda ndugu zangu wananchi, mimi siwezi kuwatenga. Ndio maana hata kwenye miradi ya maji nimesema kata hii ina shida ya maji, na yeye umesikia analia, mheshimiwa mbunge nisaidie, nimemletea visima hapa, vijisima viwili kwenye vijiji vyake viwili. Na kule Lolwe pia naenda vijiji vyake vitatu. Na kule Lolwe naenda kumsaidia tena apate maji ya Shirati. Ni kwa sababu ninampenda na nawapenda nyinyi wananchi wa kata hii ya Kinyenche. Sasa yeye atafakari aone kama mbunge anatupenda na anapenda wananchi wangu, mimi nafanya nini huku? Kinyenche oye!